Hatima ni nini? What is that we call a destiny? Hatima ni namna utakavyomalizia. Kwa mfano, unaniona mimi nimeanza namna fulani na sasa niko namna fulani, na kila mtu ana namna anavyoanza na ana namna anavyomalizia. Na bahati mbaya sana, hebu sema Mungu huwa hatuonyeshi tutamalizaje, lakini anatupa ndoto ya tutakavyomaliza. Hatima huwezi kuikwepa. Hebu sema hatima huwezi kuikwepa. Sasa nataka tuangalie destiny huwa haikwepi, na hatima huwa zinaanzishwa na Mungu. There's no orchestrate. Hakuna mtu anaweza akaanzisha hatima yake. Utakuwa nani baadaye, Mungu alisha design kabla hujazaliwa. Watu wengi wanawaza kwamba anaweza kutengeneza hatima. No. Destiny is designed by God before you are born. And there's nobody standing on the earth who can stand against your destiny successfully. Hakuna aliye katika uso wa nchi, iwe sheria, uwe uchumi, awe mtu, iwe hali inayoweza ikasimama kinyume na hatima yako na ikafanikiwa. Kwa sababu hatima ni Mungu anafanya kazi kupitia utu wa mwanadamu. Destiny is that God is working through mankind. And as you understand, God never fails. Hatima ni kwamba Mungu anafanya kazi kupitia utu wa mtu. Wewe hapa una hatima yako. Ilishajulikana tayari wewe utakuwa nani. Mara nyingi tukiwa tunaanza kwenye udhaifu, kwa sababu ndio mwanzo wa creation. Creation inaanzia gizani. Soma Biblia, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ilianza siku gani? Siku ilianza siku gani? Jioni. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikawa jioni. Kwa hiyo kila hatima huwa inaanzia kwenye kajioni jioni hivi. Kama huoni kinachofanyika, kama kajioni jioni hivi, kajioni jioni hivi, kajioni, yani una kajioni fulani, huna kitu. Kwa hata kama Askofu Gwajima akikwambia kwamba kuna siku kuna hatima kubwa mbele yako, kwa sababu ya kale kajioni jioni, moyo hauamini. Mpaka unapokuja kufika pale ndio unasema, ah, namshukuru Mungu, sikujua ningefika hapa. Lakini Mungu alishakufikisha kabla hujaanza. Na ndiyo maana ya imani. Imani ni nini? Imani ni kujiita sawasawa na hatima yako, kwa ufupi hivyo, kama unanielewa. Imani ni wewe kuamua kujiita jasusi la mbinguni sawasawa na hatima yako, kwa sababu Mungu huwa anaanza mwishoni, anamalizia mwanzoni. Mungu huwa anakuambia matokeo, process huwa hakwambii. Usiogope usipoijua process, usipate depression. Mungu anakupa matokeo, nchi ya kutiririka asali na maziwa, kwamba nchi hiyo ukifuga nyuki, unaweka mzinga, utapata masega ya asali mingi, lakini wakati wa kupakua asali utaumwaumwa na nyuki wa nchi ya ahadi. Lakini Mungu, God shows you the result. He does not show you the process. You know why? Because when he shows you the process, process has ditches, thorns, forests, problems, deserts and problems. Ile process ina mashimo, ina miiba, ina nyoka, ina swara wa kukutisha, ina mazizi ya simba yamewekwa njiani, ina miti imejaa chui waliotulia, ina maswampu yamejaa mamba. Unaambiwa wewe unatakiwa kupita hapa, ila mimi Mungu niko pamoja nawe. Unasema mzee, hapana, hakuna njia nyingine ya kukwepa mamba hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa simba hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa nyoka hawa, hakuna njia nyingine ya kukwepa majitu haya. Mungu anasema nataka upite kwenye majitu haya nikufundishe vita, ili uweze kuimiliki ile nchi sawasawa. Unahitaji kupigana vita. Kuna baadhi ya mambo kimsingi wala huhitaji kuyapitia, lakini Mungu anakupitisha ili utakapofika kule uwe na misuli ya kuzungumza na adui zako, uwe na misuli ya kuwameneja adui zako. Usiogope, Mungu hajakuacha, anakujengea misuli, anakujengea misuli na hekima ya namna ya kutenda. Piga kelele, haleluya!
Kule kusingiziwa, kule kuzomewa, kule kukosea kwako, sio kwamba Mungu amekuacha. No, Mungu anataka akutengenezee misuli kwamba je, hata ukikosea unao uwezo wa kusimama na kuendelea mbele? Je, hata ukizomewa unao uwezo wa kudharau aibu na ukaendelea mbele? Hata ukisutwa na wambea, je, unao uwezo wa kuwadharau wambea na kusonga mbele? Kuna kamtu ambako kenyewe, yani kenyewe sio kapinzani ka sura yako, kapinzani ka lile jambo unalolifanya. Yani huyu naye anatukera kweli, hebu mwangalie huyu naye Agagi, Amaleki, tulia pale. There's nothing that is done by God is meaningless. Hatima inatengenezwa. Nisikize vizuri. Kwa hiyo hatima, hebu nisikize vizuri. Je, unafikiri Yakobo ndiye aliyetengeneza Joshua awepo? Yakobo aliona ndani ya Efraimu kwenye kizazi cha sita yuko shujaa. Kwa hiyo Yakobo akaweka ile neema kwamba huyu shujaa ambaye atatoka mbinguni atashukia kwenye ukoo huu iwe vile vile kama alivyopangiwa. Ikaja kutokea katoto kadogo, lakini kanampenda tu Musa, kanafatana na Musa tangu ujana wake, tangu anatoka Misri, kapo tu yani, mara kanapiga gitaa kapo tu, mara kanacheza kinanda kapo tu, mara kanaimba kapo tu, wengine wanaondoka kenyewe kapo tu, wengine wanasema kenyewe kumbe kameandaliwa na Bwana kwa ajili ya siku hiyo. Jambo lako linakuja. Umenielewa? Jambo lako linafanya nini? Wewe umepangwa na Mungu kuwa mtu wa aina fulani. Niamini mimi, regardless of your academic breakthrough, regardless of what you are and who your husband is, regardless mumeo ni nani, watoto wako ni kina nani, Mungu amekupangia hatima kubwa. Anayesoma shule, soma sana, hatima yako ina uhusiano na shule hiyo. Hakikisha unasoma, kama ni degree ya kwanza unasoma masters, kama una nguvu za PhD soma PhD yako ina uhusiano na hatima yako. Kama umeshindwa kusoma usiumie, uko mahali. Unanielewa eh? Kabla hujafa utaliona jambo ambalo macho yako yatatoa machozi na masikio yako yatawashwa. Walikuwa kama waotao wana wa Israeli baada ya kukaa katika nchi ya ugeni miaka, wameondoka mwaka wa 70 AD, wamekuja kurudi 1948. Biblia inasema walikuwa kama waotao. Walipoambiwa mnarudi Sayuni, wanasema tulivitundika vinubi vyetu juu ya miti katika bustani. Ni hapo watu wa Babeli walipotuambia tuimbieni wimbo wa Sayuni, na sisi tukasema tutaimbaje wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni? Hatuwezi kuimba wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni. Ikafika wakati ule unabii uliotolewa na Ezekiel ukatimia, kwamba Bwana akamwambia Ezekieli, mifupa hii yaweza kuishi. Bwana akaikusanya mifupa ikawa taifa. Mwaka 1948 Mei tarehe 15 Wayahudi wakarudi kuwa taifa tena. Na ndio maana ule wimbo wao wa taifa unasema lile tumaini la miaka 1000 tulilolisubiri hatimaye limetimia. Yaani Mungu anaweza kutengenezea hatima, yani umetengenezwa uwe mtu fulani, ila sasa hivi uko pande za mwisho za shimo, huna hata matumaini, huoni njia. Kuna jambo litafanyika. Kwenye Mungu akiwa anataka kukuinua anasababisha matukio. Tukio la kwanza, episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Unashangaa unaanza kupanda, unaanza kupanda. Huyo dada ndio tunamjua. Kuna wengine hutapanda mwenyewe, unanielewa? Kuna wengine hutapanda, kuna mtu atapanda, wewe utamng'ang'ania kama kunguni. Unielewi? Wewe unielewi? Kuna wengine hutapanda wewe mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuambatana, yani kushikilia, yani atakapoinuliwa ninainuka pamoja naye. Yani wewe na wewe, kuna wewe ni sehemu yako. Akinyanyuka tu, Bwana Yesu ananyanyuka tu, alipoinuliwa amewavuta watu wote waje kwake. Kule kuinuliwa kwa Yesu kumetufanya na sisi kwenye ulimwengu wa roho tumeketi juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko majeshi yote, juu sana.
Inamisha kichwa chako nikwambie jambo. Sema maneno haya, sema kuanzia leo hatima yangu niliyopangwa na kuandaliwa na Bwana inatimia sasa hivi. Rudia tena, inatimia sasa hivi. Rudia, hatima yangu iliyopangwa na kuandaliwa na Bwana inatimia sasa hivi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kushukuru Bwana, umeniungamanisha na watu wenye hatima inayofanana na mimi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, hatima niliyopangiwa inatimia, inatimia, inatimia. Sitakufa bila kuona hatima yangu kwa damu ya Yesu. Sema sitakufa bila kuona hatima yangu. Sema kwa sauti, kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, Waamaleki, wanasiasa, wachumi, wafanyabiashara, wanandugu, wanafamilia, majirani, Waamaleki mnaonizuia kwenda kwenye hatima yangu, na wafuta katika uso wa Tanzania, na wafuta, na wafuta kwa damu ya Yesu. Sema na wafuta, na wafuta, na wafuta kwa damu ya Yesu. Ondoka njiani, ondoka njiani, ondoka njiani. Na wateketeza, na wafuta Amaleki wote, na wateketeza. Ondoka njiani kwa damu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.